Asante kwa kuendelea kuifuatilia Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema uka subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, ambaye anakabiliwa na kesi inayoendelea kunguruma katika mahakama ya ufisadi na makosa ya uhujumu uchumi jijini Dar es Salaam. Kesi hiyo imepelekea baadhi ya shughuli za Chadema kukwama. Taarifa inaeleza, wakati kesi ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ikiendelea kunguruma katika mahakama ya ufisadi na makosa ya uhujumu uchumi jijini Dar es Salaam, chama hicho kimesimamisha shughuli zake kikielekeza nguvu kwenye kesi hiyo. Miongoni mwa shughuli zilizosimama ni kufanyika kwa baraza kuu la chama hicho ambalo kikatiba linatakiwa likutane mara moja kwa mwaka. Awali uongozi wa chama hicho ulipanga kufanya mkutano wa baraza kuu Julai 31 mwaka huu jijini Mbeya. Hata hivyo, baada ya Mbowe kukamatwa, mkutano huo ukaahirishwa. Ajenda kuu ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu ni mjadala wa rufaa ya wabunge wanawake 19 waliofukuzwa uwanachama, akiwamo aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa chama hicho BAWACHA Halima Mdee. Wanawake hao walifukuzwa wanachama wakidaiwa kwenda kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalumu bila idhini ya chama. Mbali na rufaa hiyo, kikao hicho pia kilipanga kujadili mpango kazi wa mwaka wa Chadema na mapato na matumizi ya chama hicho. Mbowe alikamatwa Julai 21 mwaka huu akiwa katika hoteli ya Kingdom mtaa wa Ghana jijini Mwanza, alikofikia kwa ajili ya kushiriki kongamano la katiba mpya lililoandaliwa na baraza la vijana la Chadema BAVICHA. Alipotafutwa, katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika alisema kwa sasa wameelekeza nguvu kwenye kesi ya Mbowe. Hii ni Uhondo Online TV, endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.